Huyu ndo ndugu yangu mwenyewe ambaye ametoka Italia. Hapa amefika jana. Kwa hiyo kule kuna harakati zake kwa anafanya mwenyewe za kazi. Amemaliza akasema ngoja nirudi nikaone familia yangu. Mimi hapa Alikuwa anauza nyanya.
Italia alikuwa anauza nyanya. Sababu kule si biashara ndogo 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 ndio zinatoboa.
Nyanya chungu. Mpaka unga wa karanga alikuwa anauza huko. Sasa kuna jambo akanieleza, nikasema ni jambo zuri na jambo la heri. Mimi kwa sababu kuna mzee mwenzangu hapa mtaani tunaheshimiana. Huyu bwana anataka mwanamke wa kuoa.
Demu.
Demu.
Sema zangu demu umekata. Unanielewa? Na hapa inategemea wewe unachokitaka. Kwa sababu sisi mtaa wetu kuna watu aina tofauti tofauti waliokawepo. Ukitaka wasichana sijui mweupe wapo.
Mweusi.
Ukitaka wasichana weusi, yani mwanamke una usiku unatafuta, anakuwa kama mifuko ya lambo ya zamani ile.
Tayari.
Umenielewa? Mweusi. Na ukitaka wale wasichana wa kuvaa nani mawigi anakuja anaziba huku kufanya hivi wale. Wigi likija huku mpaka alisokonyoa hivi kwanza.
Anafanya hivi. Anaitupa nyuma huko.
Anajitupia huko. Wale wapo. Kwa hiyo wewe tunakusikiliza. Wewe mwenyewe kwanza tukikuuliza unataka wasichana wa design gani?
Nataka mwanamke fulani hivi ambaye anaenda kanisani, sio kanisani, yani ni mwembamba kidogo, sio mrefu sana, watu wanasema umbo nane.
Sio mwana alivyo. Piga kidogo. Koto.
Maokoto. Hao umewapata bwana. Labda mimi nikuelekeze. Na Italia ndio inatakiwa uende na watu kama sio wapole sana. Sio wakimya sana, sio michaluko sana. Kwa sababu kwetu kuna wazungu kule.
Yeah.
Sasa mtu akiwa mchaluko sana sio vizuri.
Atarudi po siku hiyo hiyo.
Wanarudisha, wanapandisha ndege wanarudisha. Sasa mzee mwenzangu, hapa ukitaka kama wakuchukua lozali kwenda kanisani, ukitaka wa mausungi kama wale wakina Utumani Bei wale, utulie ukiwapo unapata.
Unapata.
Sawa? Na dakika moja sawa? Tunakukuta hapo twende. Oya, sasa kinachokatakiwa huyu hapa mimi nimemuelewa alichokakizungumza.
Sawa sawa.
Unielewa? Sasa huyu inabidi tumtafutie mwanamke aliyekasibuka.
Ambaye mwanamke ajielewi.
Wale wanawake wanaokanywa pombe sana. Yaani mwanamke akienda pombe, akienda kunywa pombe, ati akienda pombe tena, akienda kunywa pombe, yeye kutoboa kurudi saa 11, saa 12 nyumbani kawaida.
Kawaida.
Ndio tumtafutie wasichana wao. Sasa hapo tumtafutie wasichana wa Lisaboni au wapi nani kule Ruvuma.
Lisaboni hapo sawa.
Wa Lisaboni.
Lisaboni kule wamepinda.
Sasa huyu tumtafutie wanawake fulani wanaendaga Lachache pale. Pale kuna mwanamke fulani anaitwa Sharifa.
Sharifa.
Sharifa yule akili zake yule anazijua mwenyewe. Yule akilewa, huyu na hela zake anaweza kamuendesha.
Huyu na Sharifa kwanza safi. Sababu Sharifa si mtu hasira hasira. Huyu
Sasa huyu ndo anaweza akamkanyaga makofi.
tena na huo kibao kimoja tu anaua huyu.
Yule akilewaga yeye ndo mfupi anashika anafanya hivi kama wale zamani nani tulikuwa tunasoma methali kuu kwa mishiko hivi. Utamfanyisha huyu. Wewe mwambie atupe laki na nusu.
Laki na nusu.
Mwambie basi tunakutafutia demu aliyekatulia, aliyekuwa kwenye maadili mazuri, alafu tunamletea.
Madiri mazuri. Yeah.
Akinkalanga makofi kwa sababu sisi hizi zalau si wenyewe hatuna mademu.
Ndio mimi nishangaa. Mimi mwenyewe shehe. Nyumbani pale amefika anaona kabisa mimi sina mke. Eti ananiambia mimi blaza nitafutie mke. Ana akili kweli huyo?
Mbona simple? Huyu mbona simple, kazi imeisha, twende. Na huyu hata mbwa atalala naye.
Sasa mama.
Hilo limekamilika. Wewe hapo nyinyi mnaweza mkaenda. Majibu atakuelekeza huyu.
Haya, fine.
Foni. Yes. Kuna kiasi cha hela nimemwelekeza atazungumza na wewe.
Haina shida.
Sawa.
Mimi
Basi ndugu yangu haina shida, swala tumeshalimaliza.
Usicheke na adui, tumkongote huyo, usicheke na adui.
Huyo sio ndugu yako, huyo mtoto wa bibi.
Watu kama hao hela sio kwa salau.
basi shukrani sana.
Ase ndugu yangu, baadaye nitakupa majibu yote.
Haya sawa. Sawa.
Nitakuletea jibu.
Sawa.
Twende. Nitakuletea maokoto.
Amevaa viatu vya kanisani.